Jameni, mwasema nini kuhusiana na kombe la ulimwengu?
Mpira sahi Afrika iko weusi tunacheza mpira, na mimi naona World Cup itakuja, timu ya Afrika inaweza beba kikombe.
Timu za Afrika kwangu hazijacheza vizuri. In fact hata afadhali last time. Last time ukiangalia kama Algeria ilicheza vizuri sana. Hata hii Morocco iliingia mpaka quarter final mahali wako saa hii. Lakini hata hiyo game ya kesho ya Morocco tunatarajia tu wanaenda nyumbani, hawataruka hapo. Sasa ukiangalia mpira kweli, mpira ni kama uko na wenyewe, wacha tuachie wazungu wacheze mpira.
Performance ya Afrika katika hii World Cup ya kisasa kikweli wameperform sana. Maanake Afrika tumezoea kutolewa katika raundi ya 32. Lakini sasa wamepiga hatua, wameenda mpaka timu nyingi ziliingia katika raundi ya 16, karibu timu 9. Kwa hivyo walipiga hatua.
Timu za Afrika kusema kweli, fixture ambazo zimepangiwa zilikuwa ni fixture ngumu ngumu. Wamejitahidi, lakini zile fixture ambazo walikuwa wakipangiwa, ukiangalia zile fixture ambazo Waafrika walikuwa wakipangiwa ni fixture ambazo zimekuwa ngumu, ila wamejaribu kujitahidi, lakini hawakuweza. Alafu kitu nyingine ambacho kinauma katika football sahii ni hii assistant VAR ambayo ililetwa.
Kulingana na game itacheza ya Morocco na Ufaransa, mimi kama Mwafrika na support Morocco bro. Naona Morocco tutapiga bao 2-1 tu kwa ushindi wa Morocco.
Mwisho wa siku FIFA watapendelea sana Mfaransa ichukue. Morocco huenda atalimwa tu. Atacheza kweli katika uwezo wake, lakini bado FIFA watafavor Mfaransa aende naye aende quarter final. Hiyo ndio mimi naona.
In as much as tunataka Morocco waende wa proceed, lakini bado Ufaransa tu ndo wataenda. Sasa haina haja mimi nijipe moyo ya kuwa Morocco ataweza, ila hali najua tu kile kitafanyika kitafanyika. Sasa kivyangu mimi naona Faransa atapewa kipao cha mbele na ataenda mbele.
Makoches pia wa Afrika tunaomba wakifika wakati fulani lazima watumie akili bwana. Huwezi kuwa umepiga bao mbili dakika 7 alafu wakuja kurejesha hizo bao na kuongeza bao wengine.
Makocha wa Afrika kama wanafaa watumie akili. Pia mimi nataka FIFA atumie akili kuvile wanaweka marefari kusimamia mechi ya Morocco na France. Naambiwa kwamba najua ni nani Danto, not Dantos, Danko na Inonda muko na ratiba ya marefa ama wasimamizi wa mechi ambao watakuwa wanasimamia mechi ya Morocco na Ufaransa. Marefari wote wanatoka nchi moja, wamechaguliwa. FIFA kuna kanuni zinafuatwa na FIFA. And it's, of course, it's a worldwide practice whereby there's a selection of referees. And for information, we have about 150 match officials, 52 referees, 88 assistant referees, and the others, of course, the bulk that forms that nini. Now, these are the match officials for the first quarterfinal of the 2026 FIFA World Cup. This game will be played in Boston. Facundo Tello, referee, Argentina. Juan Pablo.
Pablo.
Kwanza Pablo nilimsikiza kwa movie jana nikiwatch. Belatti, assistant referee. Gabriel Chade, assistant referee. Dario Herrera, fourth official. Cristian Navarro, reserve assistant referee. Wote Argentina na Messi.
But pia tofauti tujiulize, the list itself was ilitengenezwa before tujue Argentina, before tujue France wanakutana na Morocco.
Oh, na Morocco.
Ama before, ama walitengenezwa, no, you can be blaming them, but pengine ni timetable iliwekwa, so imeangukia hawa watu unless wanajua kupiga hesabu.
But acha tuangalie.